Siku chache zimesalia na muda unazidi kwenda, kama ni ujoto ujoto wa tumbo unazidi kuongezeka, hasa kwa mashabiki na wanazi wa vilabu viwili vikubwa hapa nyumbani Tanzania, kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans. Dabi ya Kariakoo ni 5 Novemba 11 kamili, dimba ni Benjamin Mkapa. Natamani kufahamu wanazungumza nini wenye timu zao. Karibu hapa nipo na LastBorn, shabiki wa Young Africans na mwanachama. Yeye atakwenda kuniambia kwa upande wake. Wapo ugenini katika dimba la Benjamin Mkapa, wanaalikwa na Simba. Anaiona nafasi hiyo akienda kuvunja uteja mbele ya coach Roberto Oliveira Robertinho, kwa maana ya kwamba tangu ameshika kijiti pale hawajawahi kupata matokeo ya ushindi mbele yake. Tazungumza mengi ya kimichezo yeye pamoja na Yanga yake. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Richard Aziz Ali Shentembo, niko sambamba na Luge de Pablo. Hii ni Mpenja TV, tunaizungumza vyema michezo na tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, wataalamu wa ulinzi ulio bora na uliotukuka. Siku 7 za wiki, masaa 24 unajihakikishia ulinzi na usalama ukiwa unafanya kazi ama ukichagua kampuni ya K4S Security. Karibu. Nazungumza na LastBorn. Ana data, ana takwimu, lakini pia ni shabiki wa Young Africans. Mtu mzima, upo vizuri?
Nipo vizuri ndugu yangu, nipo BA kuisubiria dabi ya Kariakoo.
Ya Kariakoo. Unaweza kuongea hivyo umenitisha, maana anapenda kuongea ongea hivyo, unamjua anapenda kufanya fanya hivyo.
Sitaki kumjua lakini tuko BA wananchi kwa ajili ya dabi ya Kariakoo.
Unataka kumjua? Ni kwa hivyo.
Kwa hiyo mimi naongea vibe ya yani niko kwenye vibe ya hali ya juu kwamba Jumamosi niko Jumamosi kwanza tuna sisi wageni itahitaji tusafiri kwenda kuwafuata wenyeji wetu.
Jumapili. Shughuli inaanzia Jumamosi.
Kwa hiyo shughuli inaanzia Jumamosi katika kusafiri kuwafuata wenyeji wetu. Sasa siku ya shughuli yenyewe Jumapili pale kwa Mkapa, ndugu yangu, nisiongee sana, nitamaliza laza afu watu wataniona kama naongea ongea wakati ni vitu ninavyoviongea hapa namaanisha ni Jumapili mtu anaenda kufungwa nyumbani kwake. Yaani tunasafiri kama tulivyosafiri kuwafuata Rivers tukawafunga, tulivyosafiri kuwafuata USM Alger tukawafunga, tulivyosafiri kuzifuata timu nyingine katika CAF Confederation last season ndio tutavyowafuata watu wanaofuata kwenye ligi kuu, watani, Makolo, Madunduka, tutasafiri kuwafuata katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wasi wenyeji tutasafiri kwenda kuwafunga. Yaani kama tulivyoenda Rwanda kule kucheza na El Merreikh ya Sudani, ndio tutavosafiri Jumamosi kwenda kwa wenyeji wetu Jumapili kwenye mchezo wa Jumapili wa ligi kuu NBC.
Kumbe kutoka Avic mpaka Benjamin Mkapa ni mbali.
Safari ni kutoka from one place to another place. Kwa hiyo tutasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hao ambao ni wenyeji wa mchezo, ikiwapendeza hata walale pale dimba la Benjamin William Mkapa. Kuna wifi, walale pale, sisi tuwakute wenyeji wetu. Sisi ndio tuna haki ya kusafiri Jumamosi kuwafuata wenyeji wetu.
Sasa ilianzia kwenye mechi dhidi ya ya karibuni tu hapa, Simba dhidi ya Ihefu. Coach Miguel Angel Gamondi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanashuhudia ile samba loketo la Brazil Roberto Oliveira. Yeye kama ashaanza kusafiri kabla ya nyinyi kwenda kuiangalia ile mechi, alikuwa anawasoma wapinzani. Mechi ya Simba alikuwepo anatizama tizama pale.
Kocha Gamondi hajaanza leo wala jana kwenda kwenye mechi za Simba. Na ujue anaenda kwa mentality ipi. Ameshaenda kwenye mechi ya Al Ahly na Simba, ameshaenda kwenye mechi ya Simba Day, ameshakuja kwenye mechi hiyo ya Simba na EF. Ni kocha ambaye anaenda kumwangalia mpinzani wake kiwapi yuko vizuri, kiwapi yuko vibaya. Kwa hiyo ukimuona tu kocha Gamondi yuko uwanjani kwenye mechi ambayo haimuhusu, ujue ameenda kumsoma mpinzani ambaye mbeleni au karibuni ataenda kukutana naye. Kwa hiyo sasa hizi kwenye mafaili yake ashajua Simba ni wazuri wapi offensively wako vipi, defensively wako vipi. Nikimaanisha defensively wako vipi, ameshaona madhaifu ya Simba katika safu yao ya uzuiaji kwa mabeki wao kina Chamalon, kina Inonga, kina Zimbwe, kina Kapombe. Kwa sababu gani? Kwenye mechi aliyoenda ile ya National Al Ahly aliona zikiconcede magoli mawili, nyavu zao zikitikiswa. Kwenye mechi ya EF ameona pia nyavu zao zikitikisika. Kwenye mechi ambayo alikuwa anatazama Vic Town pia ilikuwa ni mechi ya kwanza kabisa ya Simba. Ilikuwa tunaona kabisa kocha wa Yanga kuna baadhi ya picha alikuwa anafuatilia mechi hiyo ya Simba. Alikuwa anacheza Simba na Mtibwa Sugar kule Manungu. Aliona pia hiyo timu imeconcede magoli mawili kwenye ukuta wa kina Chamalon na kina Inonga. Kwa hiyo ni kocha ambaye tayari ashawajua Simba madhaifu yao yako wapi defensively. Na kwenye offensively ni kitu ambacho ameshafanyia, ameshawaambia mabeki wake, bwana washambuliaji wa Simba wako hivi na hivi na hivi, kwa sababu kwenye mechi zote alizoenda za Simba Simba angalau walipata wastani wa goli moja kwenda mbele. Kwenye mechi ya National Al Ahly Simba alipata magoli mawili, kwenye mechi ya EF Simba amepata magoli mawili. Kwa hiyo amejifunza both sides. Amejifunza kwenye offensively wazuri wako wapi, ubaya wao uko wapi, kwenye defensive wazuri wako wapi, ubaya wao uko wapi. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameshazisoma mbinu. That's why naongea kwa confidence ya hali ya juu kwamba Jumapili tunaenda kumaliza shughuli pale kwa Mkapa, kwa sababu kocha wetu ni kocha ambaye ana mbinu. Na hakwenda tu kwa sababu ya hiyo advantage, kwa sababu ni mechi ya Simba inakuja. Baada ya mechi ya Simba, mechi kadhaa zitakuja kama mechi mbili, then tunaenda kucheza na mpinzani mwingine ambaye alishacheza na Simba na kocha wetu alikuwa kiwanjani. Kwa hiyo yale mazingira ya yeye kucheza na hizi mechi za Simba anakuwa anaenda, anakaa pale, anaangalia, zikiisha anaondoka, yatatujengea sisi nyakati nzuri tunapokutana na wapinzani ambaye kocha alishaenda uwanjani kuwatazama wanachezaji. Na kocha wa Yanga Gamondi akiendaga kwenye mechi za Simba anakuwaga ni man of the show. Wewe ni mwenyewe shahidi kwenye mechi ya EF, baada ya mchezo ule kutamatika na kabla hata ya mchezo kuchezwa, muda kocha wetu anaingia, watu wa media, mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba, viongozi wote walikuwa wanamshangaa. Mechi imeisha tena kocha anaondoka, mnaomkimbilia hakuwa tena ni Robertinho aliyepata matokeo ya 2-1, hakuwa ni General Moses Phiri aliyefunga goli, ila mwisho wa siku ni nyinyi wote mlikuwa mnamkimbilia kocha Gamondi awape jambo lolote. Kwa hiyo kocha Gamondi anapokuwepo sehemu yoyote, iwe ni kwenye mechi ya Simba kubwa ya kimataifa, iwe ya kwenye ligi, ni mechi ambazo kocha yani akitembea ni attention, ni content yani tunasema. Kwa hiyo ukiacha kusoma mchezo wa Simba ukoje na wapinzani ambao atakutana nao mbeleni, kwenye hizi mechi amekuwa man of the show.
Yeah, kocha ni content. Na unataka uniambie defensively Simba wapo vizuri, wana Lunyas?
Ya, hawapo vizuri. Na hii ni moja tu ya siri nataka kukuibia. Ili Simba aweze kuifunga Yanga hiyo tarehe 5 kama anavyotaka na anavyotamani, wanatakiwa wacheze karata hii kata moja. Ili Simba apate matokeo kwenye mchezo wowote, lazima awe na uhakika wa kufunga magoli mawili. Nikiwa namaanisha nini? Kwenye mechi 6 mpaka 5 za mwisho za Simba ni aina ya ulinzi ambao umeruhusu goli. Kwa hiyo kama watakuja kwenye mechi ya Yanga wakiwa tu siku hiyo na uhakika wa kufunga goli moja, ina maana kwenye hiyo mechi lazima na wao wataconcede. Kwa hiyo sioni mazingira ya Simba kupata clean sheet kwenye hii mechi ya dabi, endapo hata kama itatokea labda wametufunga kwa kuflopu au siwaoni wakipata clean sheet, kwa sababu ni aina ya beki ambazo zinavuja sana. Wamefungwa na Mtibwa, wamefungwa na Prison inayotia huruma, wamefungwa na National Al magoli mawili, wamefungwa kwenye mechi ya mwisho na EF. Kwa hiyo ni mechi ambazo 5 mpaka 6 za mwisho Simba ameconcede magoli. Au kama Young Africans tushindwe kutia mpira kwenye nyavu zao, tutakuwa ni watu ajabu. Kama timu hizi ndogo ndogo tunazoamini ni timu za daraja la kati zimeweza kuifunga Simba mfululizo, kwa nini sisi Yanga tushindwe kuweka mpira katika nyavu za Simba? Kwa hiyo moja ya homework ambao wanatakiwa kuifanya, angalau wapate hata sare kwenye mchezo huu, wawe na uhakika kwanza wa kuweka mpira mmoja kwenye nyavu, kwa sababu wao kuruhusu goli ni jambo la kawaida. Na mimi naamini kabisa Simba kwenye mechi ya Yanga na mechi inayokuja mpaka ile mechi ya ASEC Mimosas ambao watacheza nao katika CAF Champions League, sioni kama wataweza kupata clean sheet. Wakipata clean sheet kwenye mechi 4 zinazokuja ni angalau clean sheet moja, wakienda mbali sana clean sheet mbili. Kwa hiyo lazima wataconcede tu magoli.
Sawa sawa, lakini watu wanasema, sio watu wanasema, kwanza takwimu zinavyoonyesha coach Roberto Oliveira imekuwa ni kisiki kwenu nyinyi kupata matokeo. Si akiwa Vipers, si amerejea amekuja kujiunga na Wanalunya Simba Sports Club. Ambaye anaonekana kuyataka matokeo kwa mara ya kwanza ni Miguel Angel Gamondi. Na ndio maana hata kwenye hizi mechi za Simba tunamuona na viwanjani. Wewe kwako ukiangalia rekodi za hapo awali kwa coach Robertinho na bado unajiamini, kipi kinakupa ziada ya imani yako kwenda kuhakikisha mnapata matokeo kwa mara ya kwanza mbele ya Miguel, mbele ya coach Roberto Oliveira?
Mimi ni muumini kwanza wa takwimu na rekodi kwenye mpira, lakini kwenye mpira siku zote rekodi zipo ili zivunjwe. Kama Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga, mara zote huwa anaifunga au ana draw. Tusubiri hiyo tarehe 5 itapofika, afu mtakuja kuniambia Robertinho ndo huyu huyu aliokuwa anaifunga Yanga au ni Robertinho mwingine. Unajua takwimu ziko kwenye mpira zivunjwe. Mwanzo Lionel Messi akiwa anachukua Ballon d'Or ya kwanza, kuna watu tayari walikuwa na Ballon d'Or 3. Lakini as we speak Lionel Messi ndo leading Ballon d'Or winner. Kwa hiyo rekodi zipo ili zivunjwe. Hata Azam ndo ilikuwa ni timu pekee ambayo ilikuwa ina unbeaten, lakini Simba wakaja wakaipata unbeaten ya msimu, Yanga mwisho tukaja tukaipata tena ya mechi nyingi. Kwa hiyo rekodi zipo ili zivunjwe. Hajafungwa na Yanga mara ngapi? Amecheza nao. Amecheza na Yanga almost haizidi mara 4. Sasa kwenye mechi 4 unaweza ukamuotea tu mtu ya kwanza ndio ile imeisha 2-2, nyingine tena imeisha draw, mmeenda kwenye penalty. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yamemweka Robertinho asifungwe na Yanga. Ila sio kwamba Robertinho ni Ambaye labda ana extra ya kulead kikosi chochote kile asifungwe na Yanga. Na kama huyu Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga, mchukue huyo Robertinho, mpeleke Dodoma Jiji, mpeleke Singida Big Stars, mpeleke Namungo, afu aje acheze dhidi ya Yanga, afu utakuja kuniambia kama ni Robertinho huyo ambaye kwa hajawahi kufungwa na Yanga au nini. Kwa sometimes lazima pia uheshimu ile quality ya Simba, na mechi ya dabi ya Kariakoo ni mechi ambayo haitabiriki. Ni mechi ambazo Yanga tulikuwa tunapata matokeo karibu misimu miwili Simba hawakuwahi kupata matokeo dhidi ya Yanga. Sio kwamba eti kwamba useme kocha Nabi alikuwa anaiweza sana Simba, hapana. Ni ile quality ya kikosi tulichokuwepo nacho. Kwa hiyo huenda hata ni quality ya kikosi, ubora wa mabeki wa Simba walivyokuwa wanaweza kuwazuia washambuliaji wa Yanga, umemlinda Robertinho asiweze kufungwa na Yanga, lakini sio kwamba ni kocha ambaye sijui anaijulia Yanga anaweza kuifunga. To me Robertinho ni ako kwa upepo tu kuanzia amekuja Simba na akiwa na Vipers kuifunga Yanga, lakini sio kocha ambaye eti ana mbinu za kuizuia Yanga, hapana, itakuwa ni uongo.
Kuzuia Yanga. Sasa hapa mimi nikusikilizishe hapa afisa habari na mawasiliano wa Simba. Wewe unasema bwana Robertinho sio kwamba yupo hivyo anaweza akafungika. Sikilize semaji hapa.
Yanga lazima atuambie kwamba Ihefu hakumfunga Yanga, lazima atuambie hapo ili Simba sasa tuje kuwa underdog. Akitupa hoja sisi tutakubali kuwa underdog.
Na pia mnyama anaingia akiwa na unbeaten, nafikiri mechi almost 30 sasa hivi.
Ya Robertinho yule ataondoka hapa Tanzania bila kufungwa kwa sababu sioni kocha yoyote
Anapangwa kuondoka.
kibinadamu.
Robertinho yule anaondoka hapa bila kufungwa.
Unajua yeye ndo msemaji wa Simba, yeye ndo ana potentiality, yeye ndo ana mamlaka ya kuisemea Simba. Kwa hiyo hawezi akatoka eti akasema Robertinho atafungwa. Siwezi nikatoka mimi shabiki wa Yanga nikasema eti labda Engineer Hersi sijui tutapofungwa na kitu fulani ataondoka. Lazima kwanza ni mnadi mtu ambaye yuko anaiwakilisha klabu yangu. Kwa hiyo pengine ameongea kwa sababu ya kuwafariji mashabiki wa Simba, pengine tu ameongea kwa sababu ni mtu ambaye amezoea kuongea kwa kebei, lakini ni kauli ambayo journalist yoyote, mwanahabari yoyote, na sio mwanahabari tu, yani hata shabiki yoyote oya oya tu, uwezo kumwambia eti kwamba kocha hatafungwa. Amefungwa Pep Guardiola, imefungwa Arsenal ile ambayo ilienda unbeaten zaidi ya mechi 50, ya 49, imefungwa Real Madrid, imefungwa Barcelona ilikuwa inamaliza msimu bila kufungwa, Levante ambaye alikuwa wa mwisho kwenye msimamo kaja akamfunga. Kwa hiyo ni mazingira tu ya kufungwa, akitokea utafungwa tu, hata kama una quality players, una kocha mzuri, una uongozi mzuri, mpaka mashabiki thabiti, lakini utafungwa tu. Kwa hiyo kama Robertinho nyakati zake za kufungwa zijafika, atulie tu. As we speak, Robertinho ana mechi karibu 30 mpaka 31, 29 za ligi kuu, si ndio? Kwenye hizo mechi za ligi kuu ni mechi ambazo tuseme ana unbeaten 30. Kocha Nabi wote mlikuwa ni mashahidi hapa. Alienda unbeaten mpaka 49. Sasa na yeye angesema labda ligi kuu hapa Tanzania hakuna timu ya kumfunga, kwa sababu ni kocha ambaye amekuja tu mechi ya kwanza amefungwa na Azam, kutokea hapo hakuwahi kufungwa tena mechi 49, sio hizi 30 za Robertinho ambazo wanajisifia. Kwa hiyo ni aina tu ya mtu ambaye amechagua kuongea hivyo, unamuelewa tu ni kwa sababu yuko kazini kwake anapambania ugali wake, lakini eti kwamba Robertinho hana special huo kwamba hawezi akafungwa. That's why aliajiriwa Vipers wakamtimua. Saizi yuko kwenye maisha yake mengine Simba, na Simba siku atajisikia atatimuliwa tu. Kwani wewe unaamini Robertinho atabaki pale milele? Pengine hata msimu unaokuja Robertinho simuone, pengine hata akauzwa au tu akastopishwa mkataba wake. Kwa hiyo naielewa sauti aliyoongea hiyo msemaji leo ni player, ni kwa sababu yuko kwenye harakati naweza kutetea ugali wake, lakini Robertinho anafungwa. Shaenda Nabi mechi 49, lakini mechi ya 50 ilimhitaji kufungwa na akafungwa. Yeye ni nani mwenye mechi 30 ambazo ana mechi 19 mbele kubiti hiyo rekodi ya Nabi? Kwa hiyo labda akiibiti hiyo rekodi sasa wakaamua kumuondoa, ndo atakuwa hajafungwa Tanzania. Lakini as long as bado ana mkataba na Simba, bado yuko kwenye ligi kuu ya NBC ambayo ina mechi za karibu 22 mpaka 23 msimu uishe. Mazingira ya kufungwa yapo kwa sababu kuna timu ambazo tunaona zinaweza zikatoa upinzani. Yanga Afrika as we speak, hiyo mechi ya unayoiongelea Ngao ya Jamii ni mechi ambayo kama sio penalty ndani ya dakika 90 mnyama alikuwa anakufa. Kwa hiyo Robertinho angekufa. Kwa hiyo kuna mechi ya Jumapili, kuna mechi ya mzunguko wa pili, wana mechi na Azam, wana mechi na timu nyingine, na anaweza hata asifungwe na Yanga na asifungwe na Azam na akaja akafungwa na timu kama Dodoma Jiji na Namungo. Kwa hiyo lazima kwanza heshimu mpira kabla ya kuongea maneno kwamba eti Robertinho ataondoka Tanzania kabla hajafungwa. Basi wamuondoe Jumamosi, maana Jumapili namuona anaenda kupoteza. Kwa hiyo sasa nitashindwa kumuelewa tena semaji ukija kuniplay hiyo video, kwa sababu amesema ataondoka Tanzania akiwa hajafungwa. Watifu akifungwa Jumapili na Yanga, si bado atakuwa yuko bado Tanzania na
Naamini hamwezi mkamfunga.
kuamini ni moja. Je, unaamini unayoyaamini yatatekelezeka, yataonekana, yatafanyika?
Tatekelezeka.
Kwa hiyo kuamini ni moja, kutekelezeka ni pili. Alafu ukumbuke ni unamwamini mtu ambaye umemwekea imani, sio yeye. Angekuwa yeye labda ndo Robertinho, Ningemuelewa kwa sababu angejua kocha amejipanga, yeye ndo anaishi na wachezaji. Yeye ni msemaji ambaye kazi yake ni kuisemea klabu. Anaamini Robertinho atafungwa na Yanga na mtu yoyote ligi kuu ya NBC. Kocha mwenyewe kama Robertinho ukimsikiliza kwenye press, anaheshimu timu nyingine na kuambia tunaenda kucheza kutafuta matokeo. Sasa kama angekuwa afungwe asingekuwa anasema anaenda kucheza kutafuta matokeo.
Sawa sawa bana, si tumalizie hivi. Mnaenda kukutana na Simba ambaye ukiacha kulingana point japo mmemzidi mechi moja, pia katika mbio za wafungaji bora pale mnalingana. Jean Otos Baleke, Stephane Aziz Ki, Mwamba kutoka Ouagadougou,
Burkina Faso.
Burkina Faso wanaita Burkinabe.
Mbukinabe.
Pia pale kuna hiyo bato hiyo. Kwanza tukiachana na bato ya hizi timu, bato ya Azizi Stephane Ki, yeye kama yeye katika masuala ya kufunga, unaiona siku hiyo Azizi Stephane Ki akienda kufanya kitu cha tofauti katika mechi hii kama alivyozoea kufanya hapo awali?
Azizi sio mpya machoni kwetu, sio mpya kwenye mechi za aina hii, sio mpya kwenye mechi dhidi ya Simba. Ameshawafunga Simba akiwa na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Mechi ya kwanza anakuja Tanzania katika ngao ya jamii, amemuassist Fiston Kalala Mayele katika ushindi wa 2-1. Ametoka hapo mechi ambayo tulikuwa tunaamini Yanga tulichezewa mpira mkubwa na Simba, goli la utangulizi la Augustine Okrah likiongozwa na Simba. Baadaye yeye mwenyewe kwa mkuki wa moto, free kick ya kigaidi anampiga Manula, ngoma inaisha draw. Ni yeye alipelekea ile draw ya at least wananchi tukaambulia pointi moja, tukaendelea kuilinda ile unbeaten. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima ni uheshimu quality iliyokuwa miguuni mwa Stephane Aziz Ki. Na huyu Aziz Ki wa msimu huu ndio ule ambaye nawaambiaga sasa, nawaambiaga form is temporary but class is permanent. Azizi sasa ametoka kwenye ile form ya last season ya kupiga magoli yale ambayo yalikuwa yanatuvusha Yanga, kama alivyopiga la draw dhidi ya Simba, alivyopiga la Club Africain, alivyowafunga Mtibwa katika mazingira ambayo tukutegemea. Sasa huyu ni Azizi aliyokuwa kwenye form. Namuongelea Azizi aliyerudi kwenye klasi yake. Ni huyu Azizi week out week in anafunga magoli ya kideoni, anafunga magoli ya free kick, anafanya magolikipa waonekane ni wazembe katika kudaka. Goalkeeper huyu akisema goalkeeper mwenzie amefanya uzembe, next week yeye ndo anakuwa golini anafanya uzembe ule ule. Kwa hiyo lazima uheshimu kipaji kilichokuwa kwenye miguu ya Stephane Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye dakika yoyote kiwanjani, kwenye sekunde yoyote, kwenye mechi ya Dodoma ya JKT Tanzania ya pili ya kwenye ligi kuu, tulikuwa tunaamini mechi inaenda half time bila bila, kapata free kick moja kwa moja akafunga. Kwa ni mchezaji ambaye ana hatari kubwa sana kiwanjani, pengine kushinda hata wachezaji wote katika hiyo siku ya Jumapili, combine ya Simba na Yanga. Kwa hiyo naheshimu kama mwalimu ataamua kuanza naye, kama ataamua kumweka substitution, akitokea substitution, naamini ni mchezaji ambaye amezaliwa kucheza mechi kubwa. Mwenyezi Mungu amembariki kitu mguuni kwake. Akiamua kuiturn up mechi iwe ya kwake, anaifanya ya kwake na anatafutia timu magoli, kama sio magoli anatafuta space, anawekea wenzao wanafunga.
Wanafunga. Alisababisha kwenye dabi ya Dar es Salaam tukiwa na dabi ya Kariakoo.
Sasa yule Aziz Ki pale alikuwa yani bado hayuko kwenye mood. Azizi mood yake hayuko kwenye mood.
Yaani kumbe pale alikuwa hayupo kwenye mood na zile na ile hat-trick.
Hayuko kwenye mood. Azizi mimi ninayemjua, Azizi mimi ninayemjua ambaye anakuwa kwenye mood. Akiwaga kwenye mood kwanza afungi kwa free kick. Anafunga kwa umeona goli alilofunga Simba akiwa ASEC Mimosas uwanjani kwao kule nanili Ivory Coast, ndo aina ya magoli ya Aziz Ki akiwa kwenye mood. Lakini mechi ya Azam amefunga incredible hat-trick, amefunga kwa shuti, amefunga kwenye engo ngumu na amefunga kwenye eneo la free kick. Hii mechi kama Aziz Ki akiamua yani kama Mungu akimjalia akiamka kwenye fomu yake, namuona Aziz Ki akienda kushine, pengine akivunja ile rekodi ya mtu kufunga magoli matatu kwenye dabi ya Kariakoo.
Abdallah King Kibadeni Mputa.
Inawezekana Fiston Mayele kama angekuwa serious kwenye ngao ya jamii last season, ile nafasi aliyokuwa na Stephane Aziz Ki alikuwa anaweza kuwafunga Simba na kuandikisha kuifuta hiyo rekodi ya Kibadeni. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana, yani liko open tena kwenye hizi dabi za siku hizi. Ni dabi ambazo wachezaji wanaonana, pasi zinafika, magoli yanafungwa. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea kwenye dabi. Sio Azizi tu, hata Pacome anaweza akaivunja. Sio Pacome tu, hata pale Simba kama yani yoyote tu mchezaji ambaye atakuwa makini siku hiyo anaweza akaivunja. Magolikipa yenyewe ndio tunawaona kina Ayubu, kina Ali Salum. Sasa nini kinashindikana? Zamani kweli ukikutana na kina Juma Kaseja unaona kuifikia rekodi ni ngumu. Ukija huku kwa kina Juma Pondamali unaona kweli ni ngumu. Lakini sasa siku hizi magolikipa hata hawajafikia hata zile standard za kina Dida. Sasa hizi kuna Ali Salim, kuna Ayubu, kama sio Ayubu kuna under 17. Sasa ni kitu ambacho kinawezekana, kinafungika tu, ni yeye wachezaji tu wa Yanga kutaka kutana siku hiyo na kuivunja hiyo rekodi. Anything can happen. Hata zile Ballon d'Or unazoziona 8 za Lionel Messi ni Ballon d'Or ambazo hata wachezaji wa sasa hizi ambao hawana hata moja, lakini wakiamua kuturn up kina Mbappe, kina Haaland, Ni wanaweza kuzifikia na kuzichukua kwa sababu wenye Ballon d'Or zao ndio hivyo, kama wanaenda zao kupumzika.
Wanaenda zao age. Wanasema age go.
Kwa hiyo Jumapili ndugu yangu, sijui kocha Gamondi apange kikosi gani, kwa sababu kila ninayemuona Yanga ni dhahabu. Yeye mwenyewe tu atataka kupanga.
Aamue yeye.
Aamue, japokuwa unajua kuna wachezaji wa Simba, unajua angalau wachezaji wachache wa Simba wanaweza kaingia kwenye kikosi cha Yanga, cha kwanza cha Yanga. Yani mimi
Nataka niwajue au wachache angalau tumalizie.
sasa siwataji ili kuwapa promo, ila yani nakupa wanasemaga ni combine ya Simba na Yanga. Yaani zamani wewe mechi ya Manchester Derby anakufa mtu tatu. Niliona mchambuzi mmoja pale alikuwa amepanga kikosi chake. Ni wachezaji tu wawili wa Manchester United walikuwa wameingia kwenye kile kikosi. Kama sikosei alikuwa ni Amrabat na alikuwa na Bruno Fernandes. Sasa mimi kwenye hii dabi ya Kariakoo, kikosi ambacho naona at least kuna wachezaji wanaweza wakapenya ni wachache, kwa sababu golini pale nitaanza na mlinda mlango wa kimataifa, anashindania tuzo za kimataifa.
Nilijua hizi kapita hiyo.
Anashindania tuzo za kimataifa, na sio tu tuzo za goalkeeper bora.
Yuko na Andre Onana.
Sio tu tuzo za goalkeeper bora ambayo yuko na Onana, yuko kwenye mwanasoka bora wa Afrika wa ligi za ndani, intra watajua wenyewe, lakini ni Diarra.
Watajua wao.
Kwa golini pale nitaanza na mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector, ubora wake na current performance yake inamweka mlangoni pale. Namba 2 ni Yao Kouassi, assist zinajieleza, uwezo unajieleza. Namba 3 sasa at least nitamchukua Mohamed Shabalala Zimbwe, anaujua bwana.
Zimbwe Junior.
Yaani mimi unajua kuna wachezaji wa Simba nikiendaga uwanjani na enjoy kuangalia.
Sahihi.
Kwa namba 3 nitamchukua Zimbwe. Namba 4 siwezi nikamwacha Inonga Baka Varane. Mara kibao ameziamua hizi dabi, Mayele alikuwa anakamiwa vizuri kweli na alikuwa anamweza. Namba 5 nitamwanza na Dickson Job. Chamaloni ana individual mistakes sometimes, anaweza kafanya vizuri mechi nzima, lakini kwenye matukio matatu moja amekupa boko, ume concede goal. Hapo safu yangu nimeikamilisha. Katikati mimi naenda na 4-3-3. Kwa hiyo katikati nitakuwa na Khalid Aucho kama namba 6, namba 7 nitakuwa na Max Nzengeli mpia, ubora na quality ya sasa hivi inambeba.
Doktor.
Namba 8 nitaanza na kiungo cha Airport kwa sababu amekuwa na nyakati nzuri, performance ya hivi karibuni imekuwa nzuri kwa Fabrice Luamba Ngoma. Namba 9 nitaanza na Jean Baleke. Kila mtu anajua ni mchezaji ambaye kwenye ukimfanya kosa moja kama yuko karibu na lango anakuadhibu. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 11 Kibu Dennis Kibu Denga.
Mkandaji.
Hiyo unajua mwenyewe. Namba 11 nitaenda na Kibu.
11.
Unaweza ukaniuliza kwa nini kwenye kikosi chako kocha obvious atakuwa ni Gamondi. Unaweza ukaniuliza kwa nini kwenye kikosi chako sijasikia mtu kama Clatous Chota Chama, sijasikia mtu kama Pacome Zouzoua.
Chama mwamba Lusaka.
Ni aina ya watu ambao kwenye mechi ya Jumapili sioni kama watakuwa na impact kubwa. Chama amekuwa amezicheza hizi dabi sana, tena akiwa kwenye performance ya hali ya juu, lakini kwenye dabi tumeona anaishia kufanyiwa substitution, akifanya maajabu sana, ametoa assist au amefunga penalty. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana vipaji vikubwa sana mguuni, lakini kwa sababu mchezo wa dabi ni utimamu wa wachezaji karibu wote ndani ya kiwanja unakuwa ni wa hali ya juu, wanakuwa wapati zile nyakati za kufanya vishibobu vingi, venga vingi. Kwa mtu kama Pacome na mtu kama Clatous Chota Chama, sidhani kama wanaweza wakawa ni watu ambao naweza nikawategemea sana kwenye hii dabi kama ningekuwa kocha au ningepewa nafasi ya kupanga kikosi. Kwa hiyo ni watu ambao nimeamua kuweka bench, na watu kama kina Lomalisa ni watu ambao wanacheza sawa vizuri, lakini hizi ni mechi ambazo zina pressure, one mistake one goal, na ni watu ambao kidogo venga vyao vinakuwa na shida shida sometimes. Kwa hiyo nitaanza huku na yao huku na Zimbwe.
Huku nazima. Ningekuwa wewe pia.
Wewe najua wachezaji wako, wewe najua wewe ungeleta mambo ya kina Mauya, kina Kanuti.
Hamna, mimi sina mchezaji bwana. Mimi nika ngumu zile.
Sasa nikwambie kwenye dabi unayoyaamini yatokea yatokeage. Alafu usioyaamini yanatokea. Yanga tulikuwa tujai kufikiria kama Kibu Dennis anaweza kafunga, sio tu akatufunga, akafunga kwenye ile Simba iliyokuwa kwa nyakati zile. Hakuna mwana Simba aliyetegemea Zawadi Mauya atawafunga. Kwa hiyo ni mechi, aina ya mechi ambazo huoni ma strikers wakifunga, huoni viungo ambao unawategemea wakifunga. Anatokea tu mtu huko jina jipya linafunga kama alivyokuja kwa Augustine Okra. Kwa hiyo Jumapili usishangae unapokea surprise kutoka kwa Skudu Manoha Makudubela au sema itaniuma sana nikisikia tumefungwa na Onana. Wafunge, afunge Kibu, afunge Saido, afunge asifunge Onana.
Itakuuma sana.
Au unafungwaje na Onana?
Asifunge.
Yaani unafungwaje na Onana mtu ameshinda hata kufunga mazoezini. Kwa hiyo ni aina ya mechi ambazo naonaga wachezaji ambao hatuwaimbi sana, ambao tunakuwa tumewakatia tamaa kama tulivyomkatia tamaa Kibu, wanakuwa wamefunga kama akifunga Skudu.
Tuwatabiri wana.
Yani hii wiki nahisi hata wenyewe watamani kufungwa na Skudu kama jinsi sitamani kufungwa na Onana.
Bwana, shukrani sana Lastborn. Mimi kwenye viungo wangu pale bana, mimi napenda viungo wagumu wagumu. Ningemtia zangu pale Sospeter, yani kariba kina Sospeter hivi mtenje mtenje ndo watu wangu. Bwana, tumemaliza hivyo na Lastborn, shabiki wa Young Africans, kuelekea dabi ya Kariakoo. Ni siku ya tarehe 5 Novemba katika dimba la Benjamin Mkapa.
Moto utawaka. Simba anamkaribisha Young Africans. Tambo huwa zinaanzia kabla, lakini pia baada tunakuja kuconclude kila ambacho kilianza hivi sasa. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentemo, nipo sambamba na Ruge de Pablo. Tunapewa nguvu kubwa sana na New Tark Furniture, wauzaji hodari wa furniture za majumbani na maofisini. Fika Mbezi Beach kule mkabala na Masana Hospital utapata ofisi zao, ama wafate Instagram. Hadi wakati mwingine, mwana michezo, chao.